Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo nipo katika mti huu. Nawaomba ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya, basi nataka niwape somo linatokana na mti huu. Mti huu unapouona hapa, japokuwa sijaujua kwa ufahamu zaidi jina lake limenitoka kidogo, lakini ukitazama hapo mwanzo wa video nimeweka karibu mti huo ili uone vizuri katika video hiyo. Hii ni miti ambayo kwamba inapatikana katika maeneo yanayoishi wanadamu, yani maeneo ya nyumba zetu. Miti hii ni miti ambayo kwamba ni mti mwingine rahisi sana, hata unapotaka mti kama huu basi huwa ni rahisi sana hata kuvunja kwake. Majani yake pia huwa ni mepesi sana mti kama huu. Nadhani watu wengi wanaojua mti kama huu, wale ambao kwamba ni watu wanaishi sehemu za mashambani na wale pia ambao kwamba wanaishi mijini lakini wanafahamu miti kama hii. Basi mti kama huu ni mti ambao kwamba ni mzuri sana kwa kutibia tumbo wakina mama, akina baba, hata na watoto. Basi unapokuwa na shida ya unapoumwa na tumbo la mshipa, basi tumia mti kama huu. Mti kama huu basi unaweza ukakusaidia kwa kutibu tumbo la mshipa ama tumbo la kina mama ambao kwamba wanapata kuavya mimba mara kwa mara kwa matatizo fulani fulani katika matumbo yao. Basi suluhu ni mti kama huu hutibia sana wakina mama wanaopata shida ya matumbo. Je, utautumia vipi mti kama huu? Enda mahali palipo na mti kama huu, chuna majani yake kama vile unavyoniona hapa katika skrini. Chuna majani haya, enda nayo hadi nyumbani, enda uchemshe majani kama haya na utoe katika moto, uweke chini ipoe. Majani kama haya, kama utakuwa umeshachemsha dawa kama hiyo, basi utatia kwenye kikombe chako, uache ipoe. Baadaye ikishapoa utakunywa glasi moja ama kikombe kimoja. Baada ya hapo utafuata siku nyingine ya pili, utamwaga yale ambayo kwamba umechemsha, utatunda mengine fresh, majani mengine fresh. Uje uchune majani katika mti kama huu, kama vile unavyoniona hapa. Mti huu umenawiri kweli kweli, mashallah, mti huu ni mzuri. Basi uende uchune majani mengine, siku inayofuatia uchemshe na ukunywe pia kikombe kimoja. Utatumia kwa siku 4 kutumia mti wa majani haya. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yule ambaye kwamba alikuwa akiavya mimba, basi akipata ujauzito, kwa ukweli tumbo lile litatulia na hatawahi kuavya mimba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hizi ni dawa ambazo kwamba ni asilia na ni dawa ambazo nimezifuatilia na ni dawa ambazo zinafanya kazi kikweli kweli. Sio mambo ya kuwa ninaonyesha watu dawa ambazo ni za uongo. Kama labda uko na shaka ama unataka kujua dawa kama hizi, tutafutane na nitakuja nikuonyeshe pia miti kama hii, kwa sababu ni miti ambayo kwamba nimefanyia research, nimeitafuta na nimeipata. Na yule ambaye kwamba labda ana shida ya tumbo la mshipa, tumbo la kuuma mara kwa mara, akila chakula, tumbo la msokota, basi pia dawa ni hii hii. Utakuja uchune mti kama huu na utaenda utachemsha kama vile nilivyoelezea mwanamke ambaye kwamba amepata mimba na awe ana shida kama hizo, basi pia awe ni kijana, baba ama mzee, basi atatumia mti kama huu, aende achemshe na akunywe kikombe kimoja ama glasi moja kwa siku 4. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi atapona, na kama atakuwa bado hajaona vizuri, ataendelea kunywa dawa kama hiyo hadi arudi vizuri. Hizi ni dawa ambazo kwamba lazima tufundishane, kwa sababu tumeacha utamaduni, tumeacha mila, kwa sababu tunasema tumesoma ama kwa sababu tunafata wale watu wa magharibi. Lazima turudi katika Uafrika wetu, lazima turudi katika tamaduni zetu ili tupate dawa asilia, dawa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu alituajalia miti mingi sana katika nchi za Afrika. Ni miti ambayo kwamba inatibu wanadamu. Ni ile tu kupuza na kudharau, lakini naomba ndugu zangu, basi Chukue nafasi yako moja hapo kusubscribe katika hiyo channel ya Jibambe TV Kenya, ili tupate kuendelea na mazungumzo, ili tupate kuelimishana na mengi zaidi na zaidi. Basi na kuomba uchukue nukta moja usubscribe katika hiyo alama ya red hapo, alama nyekundu, basi utakuwa unanipa nguvu na kunipa support mimi ili nizidi kufanya research na nizidi kuwaletea mambo mengi yanayotokana na miti ambayo kwamba iko katika nchi yetu, iko katika nchi zetu za Afrika. Ukienda nchi zote za Afrika, basi tunapata miti mingi ni dawa. Basi nawaomba ndugu zangu mnipe support yenu, msubscribe, mlike na mshare na wengine, ili tuendelee na channel hii ya Jibambe TV Kenya, na nitaonyesha mengi mengi yale ambayo kwamba nayajua. Nawaomba muangalie kila mara katika channel hii. Nashukuru wale wote ambao kwamba wana subscribe, basi naomba msubscribe kwa wingi ili nipate nguvu ya kuleta mambo mazuri. Asanteni na tutazidi kuwa pamoja. Shukrani.